Sababu nyingine, dawamu dhikrillahi ala kulli halin billisani walqalb, ni kule kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hali, juu ya kila hali, billisani, kwa ulimi na kwa moyo. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annabiyu kana yadhkuru llaha ala kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Allah katika kila hali aliyokuwa nayo, hasa katika matendo ambayo kwamba yanaifanya tauhidi kutulizana katika moyo na kumjongeza mtu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini? Ni kule kukithirisha kumtaja Allah na kudumu katika jambo kama hili. Na hili jambo Allah amehimiza sana. Sababu gani? Ni jambo lenye kulainisha moyo na ni jambo ambalo kwamba huimakinisha tauhidi katika moyo wa mtu. Kwa hivyo ni mtu kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walazim dhikrahu fi kulli halin, walazim dhikrahu fi kulli halin wala tarkan ila qili wa qali. Walazim dhikrahu fi kulli halin wala tarkan ila qilin wa qali. Ina maana mtaji Allah katika kila hali, wala usiwe ni mtu wa porojo mwenye kutegemea qil wa qal. La, muumini hawi hivi. Muumini sehemu yake kubwa na wakati wake mkubwa yumtaja Allah. Hasa katika mambo yenye kuituliza tauhid katika moyo na kuithibitisha ni yule Muislamu kudumu kumtaja Allah. Anapomtaja Allah moyo walainika na moyo unakuwa na khushu'. Tauhid inafanyaje? Apata kutulizana katika moyo wake.